So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo Ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000. So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo Ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania.
Msemaji wa klabu ya mabingwa mara 4 wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club leo wakiwa na jambo lao. Kwa mara ya kwanza mnakuwa klabu ya kwanza kuandika historia ya kuwa na app yenu kupitia Android simu za mikononi, tofautisha na vilabu vingine. Kitu gani cha kwanza kiliwasukuma Simba mkaamua sasa mnahitaji kufungua app yenu na kutokuwa na tofauti na vilabu vingine?
La kwanza, kuna vilabu ambavyo vimeanzisha utaratibu, lakini kuna teknolojia walikuwa ama wanapatikana kwenye Android, kwenye iPhone hawapatikani, wengine ni shida. Kwa hiyo sisi tumeweza kuwa na kitu ambacho mwenye Android na mwenye iPhone wote wanapata huduma kama kawaida. Tumefanya hivi kwa sababu ndio njia ambayo timu zote kubwa duniani zinafanya. Ndio njia pekee ambayo shabiki ambaye yuko uwanjani na ambaye hayuko uwanjani wote wanapata experience ambayo inafanana. Kwa sababu mshabiki wa mpira wa timu yoyote anachotaka ni taarifa za timu yake, anataka wakati mwingine aishi kama kaenda mpirani. Na kwa sasa hivi kitu kikubwa ambacho kimefanya timu nyingi kuwa na hizi app ni kwa sababu ya hili swala lilotokea sasa hivi la ugonjwa wa corona. Washabiki wengi wakawa hawaendi viwanjani, wakawa wanakaa majumbani, lakini bado wanataka kujihisi wako uwanjani, bado wanataka kuwa na connection na vilabu vyao. Kwa hivyo vingi duniani vikaamua kwamba namna pekee ya kufanya washabiki waendelee kufuatilia habari zao, washabiki wajione kama wanakwenda uwanjani, ni kutengeneza app ambazo mule ndani unaweka vitu ambavyo watu wanaona yes, bado tuko. Kwa hiyo ni mazingira ya kidunia wakati huu ndio yametulazimisha Simba tufanye hili jambo. Na kama alivyotuambia Mzee Mwinyi, kila zama na mambo yake. Kwa zama hizi kwa kweli klabu bila kuwa na app inapoteza ule ukaribu wake na washabiki, lakini pia inapoteza mapato, kwa sababu fikiria washabiki wa Simba 50,000 wakilipa hizi 2,000, Simba inaweza kupata milioni 100 kwa mwezi mmoja. Na Tanzania na wananchi tunasema tuko milioni 60, milioni 60. Fikiria washabiki milioni 1 tu wa Simba, kila mmoja akilipa milioni 2 kwa akilipa 2,000 kwa mwezi. Fikiria kiasi ambacho Simba itaipata kwa mwezi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa vilabu kupata hela, na mimi niseme ukweli, hii siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa kweli kwa hamu kubwa, na nafurahi kwamba jambo hili limetokea wakati mimi nikiwa niko katika hii idara ya habari, na nadhani pia wakati wote vile nitakuwa nakumbuka kwamba wakati nikiwa afisa habari, ingawa ni process wamefanya watu wengi, wameshiriki, nimekuta iko njiani, lakini nashukuru kwamba mimi nimefika, tumelisukuma jambo kwa pamoja, na leo tuna kitu kama hiki ambacho kitakuja kuisaidia sana klabu ya soka ya Simba.
Sawa, umezungumza, umesema kwamba kwa muda mchache ambao umekuja Simba tayari umeshafanikisha swala hili la Simba App. Pengine wewe ulipopewa majukumu ya kuwa kaimu afisa habari wa Simba Sports Club, target yako kubwa ilikuwa ni nini na umepanga kuipeleka wapi Simba kwenye kitengo cha habari?
Mimi sikuwa na target binafsi kwa kweli. Mimi nilivyokuja hapa walionipa hii kazi ndio walikuwa na target zao. Na mojawapo ya target zao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hili jambo ambalo tunalizindua leo linafika mwisho. Kwa hiyo hii target hii tayari. Kwa hiyo kama nilikuwa na ndege watatu wa kuua, tunasema hapo one down. Mmoja huyo tayari ameshamalizika, tunakwenda. Lakini nisichukue sifa aina yoyote kwamba hili jambo limewezekana kwa sababu nipo. Mimi jambo nimelikuta. Kuna kijana anaitwa Chiko. Njoo rafiki yangu. Kuna kijana hapa anaitwa Chiko. Chiko amefanya kazi kubwa sana kwenye kufanikisha hili jambo, na sio peke yake, kuna watu wengi. CEO mwenyewe Barbara Gonzalez kafanya kazi kubwa sana kwenye kufanikisha jambo, na mmiliki wa klabu Mohamed Dewji wote. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamefanya hii kazi, lakini bahati mbaya wako nyuma ya pazia. Kwa hiyo sio kwamba limefika hili jambo mimi nipo na nini, nimetokea bahati kwamba wakati mimi nafika jambo liko hatua nzuri na leo tumelikamilisha. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamefanya hili jambo. Kwa hiyo mimi sikuambia mimi target zangu za Simba ni hizi na hizi, hapana. Waliniambia kwenye miezi miwili Kamwaga ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Moja wapo ilikuwa ni kuhakikisha hili jambo linamalizika, na jambo leo kwa kweli tumelikamilisha.
Na umeeleza kwamba leo Simba Sports Club ikimaliza mchezo wa kirafiki itarejea nchini kwa ajili ya maandalizi mengine ya kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri msimu ujao pamoja na mashindano ya kimataifa. Na umesema pre-season bado inaendelea. Pengine kirejea hapa ni wapi mnaenda na mtafanya nini katika hiyo pre-season nyingine ambayo mnakwenda kuianza mkirejea Tanzania?
Kuomba sasa hivi na kuomba sana, yani leo kutoka hapa leo download Simba app. Ukidownload na kuhakikishia Kati ya Jumatatu au Jumanne utakuwa wa kwanza kuambiwa Simba na kwenda wapi kwenye awamu ya pili ya pre-season. Ya kwanza tumemaliza, tunapiga mechi leo, alafu timu inarudi, wanapumzika hapa siku mbili tatu, alafu tunatangaza sehemu nyingine wanakokwenda. Kwa hiyo tutatangaza kitakuwa wiki ijayo.
Simba hapo umesema umeanza na shilingi 2000. Kwa nini mmeanza na kujiunga kwa shilingi 2000?
Kwanza la kwanza 2000 ni kwa anayeweza. Lakini kuna watu wanaweza kulipa mwaka mzima 24,000. Kuna wanaweza kulipa miezi mitatu 6,000. Tumetafuta kiwango ambacho kwa mwezi ni sawasawa na kwamba kwa 2000 kama mtu akiamua kila siku anaweka shilingi 1000 kwa ajili ya Simba. Yani 1000 kwanza ni nyingi, yani piga hesabu yako 2000 unagawanya kwa 30. Unakuta kwamba ni kiwango ambacho tunaamini washabiki wengi wa Simba wanamudu. Na nakumbuka aliongea mmiliki wetu wa club, mwekezaji Mohamed Dewji, alituambia kwamba kuna utafiti ulifanya wenyewe tukagundua kwamba kwa hapa Tanzania washabiki wa klabu ambao ya mpira ambao wanaongoza kwa kuwa na hela kidogo wanaweza kutumia hela ndio washabiki wa Simba. Kwa hiyo utafiti wetu umetuonesha kwamba hizi 2000 ziko ndani ya uwezo wa wanasimba wengi sana.
Sawa, tukielekea Simba Day, watu wengi na mashabiki wa Simba wanategemea kuona kitu special kutoka kwako wewe Ezekiel. Pressure kwako ikoje kwa sababu aliyetoka alifanya vizuri kwa nafasi yake, sasa macho masikio kwako wewe kama afisa habari wa klabu ya Simba, pressure inakuwaje kwa upande wako?
Pressure kubwa iko kwa Peter Banda. Peter Banda ametoka Moldova, watu wana hamu ya kumuona Peter Banda uwanjani, ana pressure Peter Banda. Pressure kubwa iko kwa Gomez, mwenye mmiliki wa klabu amesema mwaka huu anataka timu ichukue makombe yote ya Tanzania na huko Afrika tufike nusu finali, finali au tuchukue kombe kabisa. Huyo ndo ana pressure. Kuna pressure ya wakina Jonas Mkude kuonesha wana Simba kwamba mimi ndo Mkude mnaonifahamu niko uwanjani. Afisa habari ya sina pressure yoyote. Hao watu watatu wakifanya mambo yao vizuri, afisa habari wala ana tatizo, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Washabiki wa Simba wanataka Simba ifanye vizuri. Hiyo ndio pressure kubwa zaidi ambayo ipo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuhakikisha kila Simba na kufanya vizuri, mimi natoa hizo taarifa haraka kwa haraka na watu kwenye Simba app wanapata hizo taarifa vizuri.
Tarehe 25 ya mwezi wa 8, wananchi mabingwa wa kihistoria walizindua jezi yao ambayo watatumia kwa msimu huu. Simba Sports Club mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu. Tumeona kimya bado jezi hamjaanza kuzitambulisha. Tutegemee kuiona jezi aina gani, ikiwa na makorokoro kama wanavyosema, kama bendera ya Sudani, ama ni jezi aina gani?
Tutazindua jezi zetu katika wiki ya Simba, Simba Week ambayo ndio inakuja wiki ambayo inaangukia kwa Simba Day. Jezi na kits zote ambazo tutazitumia msimu ujao ziko Dar es Salaam, makontena yameshafika. Anachosubiri Vunja Bei ni tuzindue, alafu kesho yake tuingie sokoni. Ili swali la jezi zitakuwaje, naomba uone jezi itakapotoka, kwa sababu uzuri wa jezi ni jambo ambalo linaonekana kwa macho. Wakati wa jezi ukifika, zikitoka, kila mmoja ataweza kutoa maoni yake kusema jezi zikoje.
Kuna maneno mengi sana baada ya key player wa Simba Clatous Chota Chama na Jose Luis Miquissone kuondoka kwenye klabu ya Simba. Chama tumemuona ameenda na amecheza na hatimaye leo pia anacheza tena. Kwa upande wa Miquissone imekuwa ni tofauti sana, hatukumuona wapi anaenda na hatukuona lini anacheza. Maneno yamekuwa mengi sana, wapinzani wenu wanasema kwamba wana surprise ambayo wataweza kumtambulisha Jose Miquissone. Afisa habari, tujuze Jose Miquissone kaenda wapi na akasajiliwa timu gani?
Nadhani Simba ilishatoa au itendee yake Simba. Simba ilitoa taarifa ikasema jukumu la kusema Miquissone anakwenda wapi, timu ambayo wanakwenda wametuomba kwamba wao ndo watatangaza. Na klabu ya Simba ilitoa taarifa kiungwana kabisa. Sasa leo hapo unataka mimi nitangaze, labda unataka mimi nifukuzwe kazi kesho nikutajie nifukuzwe kazi, au unataka Simba ifanye kazi kwa kusikiza mashabiki. Lakini kwenye biashara ya wachezaji Simba ilikuwa inataka kiasi fulani cha fedha, ndio tulithaminisha thamani ya Luis Miquissone. Baada ya kuthaminisha iko kiango na hiyo klabu kukubali kulipa, sisi tabu yetu imemalizika. Na washabiki wa Simba tumewaelewesha kwamba hatukutaka kumuuza Miquissone, hatukutaka kumuuza Chama, lakini kwa sababu za kimpira na kwa sababu za kuangalia mbele kuliko kuangalia nyumba, ndio maana tumefikia hiyo decision ambayo tumefikia. Kwa hiyo tulitoa taarifa mapema, Miquissone kuna timu anakwenda na hiyo timu itatangaza muda sio mrefu.
Ezekiel akiachwa na Simba tutegemee kumuona kwenye klabu gani?
Hakuna unasema mwenzangu wewe. Sasa unasema hebu rudia swali sijasikia.
Ezekiel akiachwa na Simba tutegemee kumuona kwenye klabu gani?
Kamwaga. Subiri miezi miwili ipite ya Simba. Mimi na kazi hapa miezi miwili tu. Nilikuwa afisa habari wa Simba, nikaenda kwenye gazeti ya Raia Mwema nikafanya kazi nikamaliza. Simba akaniambia hapana, kuna nafasi ya katibu mkuu hapa, njoo uchukue. Nikarudi Simba nikawa katibu mkuu, nikaacha, nikaendelea kwenye magazeti yangu. Safari tena nimeitwa tena. Mimi ni askari wa mwamvuli paratrooper. Mimi kunapokuwa kuna jambo la kufanya, klabu inaniambia nakuja, napiga mzigo naondoka.
Kwa hiyo hutaiona kuna klabu nyingine yote hapa Tanzania. Mimi kazi yangu iko na Simba. Nitatoka, nitarudi, nitatoka, nitarudi mpaka ambako wakati tutafika watasema hakuna tatizo. Kwa hiyo kwa uhakika kabisa Ezekiel Kamwaga ni mali ya Simba Sports Club peke yake.
Neno moja kwa aliyehama.
Hata hilo swali sijalielewa.
Neno moja kwa aliyehama kutoka Simba Sports Club kwenda klabu nyingine.
Tuna Saidi Ndemla kaenda Mtibwa huko biashara, na tunategemea kwamba mtu kama Kameta atakuja kuwa mchezaji muhimu kwetu. Tunategemea mtu kama Ame atakuja kuwa mlinzi mzuri kabisa wakati tunawatakia heri kwa wanakoenda, kwa sababu tumewaruhusu waende wakajifunze zaidi.
Sawa, waambie mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day na matarajio yenu kuhusiana na msimu unaoanza ambao utakuwa ni msimu mgumu sana kutokana na mpungo uliowekwa na Azam na vilabu vingi kuingia porini kuchukua wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kama mlivyokuwa mnafanya nyinyi.
La kwanza, hakujawahi kuwa na msimu wa rais hapa Tanzania. Kila msimu wa ligi ni mgumu. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni miongoni mwa ligi ngumu sana katika bara la Afrika. Kwa hiyo hata msimu uliopita haukuwa mwepesi. Tuna imani kabisa msimu unaokuja hautakuwa mwepesi. Kwa hiyo kamati ya usajili imefanya kazi yake. Timu yetu naiona iko Morocco, washabiki wa Simba wanaiona imefanya mazoezi wiki 3. Hakuna timu nyingine yoyote ya Tanzania wala Kenya wala Uganda wala Malawi wala wapi ambao Sakho amekujaje Tanzania. Ukisoma magazeti ya Malawi unajiuliza Banda kajaje Tanzania. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri ya usajili, mwalimu amepewa kazi ya kufundisha na kwa kweli hali yetu ni nzuri. Tunachotaka tu kwa washabiki wa Simba ni kuendelea kutunga mkono, kusupport timu yao, kwa sababu bila support ya washabiki Simba haiwezi kupata mafanikio makubwa, lakini kwa support ya washabiki na kwa kuungana mkono na safari ya kutumia Simba app, nadhani mambo yanayokwenda yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Sawa. Waambie mashabiki zako wa Simba Sports. Waambie mashabiki zako wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo wa ngao ya jamii ambao mnaenda kucheza na Young Africans. Ni mchezo utakuwa wa aina gani kwa ubora wa kikosi chenu na usajili wenu?
Simba, hiyo mechi ya ngao ya jamii iko mbali sana. Hapa sisi tuna pre-season part 2 inakuja, tuna Simba Day, tuna Simba wiki kwanza, tuna Simba Day. Mimi naomba habari za ngao ya jamii, tukimaliza Simba Day tumeshazindua jezi, tumeshafanya lile Mo Simba Awards na kila kitu. Afu je niulize kuhusu mechi ya ngao ya jamii, iko mbali sana kwa sasa kuizungumza. Yes.
Idadi ya makombe yetu itaendelea vile vile mara 10 mfululizo, tushachukua mara 4, imebaki mara 6. Mipango ikoje?
Simba inashiriki mashindano kila mwaka. Kwa hiyo kwa wakati huu tutatetea taji letu la mwaka unaofuata, na baada ya hapo tutatetea tena taji lingine mwaka unaofuata. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutetea mataji kama inavyowezekana, na kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa hivi tunaamini kabisa tuna uwezo wa kuendelea kutetea taji katika msimu unaofuata.
Simba Super Cup ipo?
Kama itakuwepo tutatoa taarifa. Inabidi na wewe udownload Simba app. Kama itakuwepo utaambiwa kwa kwanza kabisa kwenye Simba app kwamba Simba Super Cup inaanza kesho au wiki ijayo.
Asante sana kwa timu yako.
Asante sana. Maswali yako magumu mazuri.
So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo Ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000. So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa na danga hapo Ambiance nimeshajiuza 5,000 5,000.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA